Naitwa Chief Banks. Unaweza kunipata YouTube kwa jina la Chief Banks, Instagram kwa jina la pia la Chief Banks. Lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata mambo mengi zaidi na stori nyingi ambazo zinahusu vitu mbalimbali. Hii ni historia ya mchawi Bibi Fisi. Bibi Fisi mchawi alitikisa kanda ya Ziwa mpaka serikali kupindisha barabara kumpisha. Kuanzia katikati ya miaka 60 hadi mwishoni mwa miaka ya 90, katika mji wa Mwanza aliishi kigagula mmoja ambaye alijulikana kwa jina la Bibi Fisi. Bibi Fisi, Bibi Fisi. Bibi Fisi alikuwa mchawi hatari sana ambaye sifa zake zilitikisa mkoa wote wa Mwanza na mikoa jirani ya kanda ya Ziwa. Kigagula huyu inasemekana alikuwa na nguvu kubwa sana za kichawi na inasemekana kuwa alikuwa ni moja kati ya wachawi waliokuwa na ranks za juu kabisa katika ufalme wa kichawi wenye makao yake makuu katika mkoa wa Shinyanga, eneo ambalo lilijulikana kama Gambosh. Pia inadaiwa kwa nguvu na uwezo wake mkubwa katika fani ya uchawi, hakukuwa na mchawi yeyote nchini Tanzania ambaye alikuwa na uwezo kama wa kwake. Chanzo cha bibi huyu kuitwa Bibi Fisi ni kwamba alikuwa ana nyumba yake katika eneo la Bugando jijini Mwanza. Kibanda cha bibi huyu kilikuwa pembeni ya barabara. Serikali ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ilitaka kupanua barabara, na moja kati ya nyumba ambazo zilitakiwa kubomolewa ni pamoja na nyumba yake. Bibi huyu aligoma kuondoka katika kibanda chake kupisha upanuzi wa barabara. Watu wa halmashauri ya mji wa Mwanza hawakuwa na jinsi zaidi ya kufanya maamuzi ya kuvunja nyumba yake. Licha sifa zake za kutisha bibi huyu, lakini watu wa halmashauri ya mji wa Mwanza walifikia uamuzi mgumu wa kuvunja nyumba Bibi Fisi kwa kuhofia kuwajibishwa na mwalimu. Viongozi wa halmashauri, mnaanzaje kumwambia mwalimu kwamba kuna bibi kizee amegoma nyumba yake kuvunjwa? Na sisi tumeshindwa kutumia nguvu kwa sababu tunaogopa anaweza kutoroga. Unaanzaje na itawezekanaje kumwambia hivyo Mheshimiwa Rais? Hakuna dereva aliyekuwa tayari kuendesha greda ili kuvunja nyumba ya Bibi Fisi. Kila dereva aliyefuatwa aligoma kata kata. Watu wa halmashauri wakafikia mwafaka, wakaona watumie wafungwa waliohukumiwa kunyongwa ambao walikuwa wanasubiria adhabu yao katika gereza la Butimba lililopo kusini mwa jiji la Mwanza. Sasa mambo yako hivi. Siku ya kuvunja nyumba ya Bibi Fisi, inasimuliwa kwamba madereva walipokwenda kuvunja nyumba ya bibi huyo, nyumba ilitoweka na kutokea fisi wengi sana katika eneo hilo, hali iliyozua taharuki kubwa kwa wakazi wa maeneo ya Bugando, Bugarika, Igogo na mji wote wa Mwanza kwa ujumla. Wengine wanasema bibi huyu aliitwa Bibi Fisi kwa sababu alikuwa anafuga fisi kwa ajili ya shughuli zake za ulozi na uchawi. Tukio la Bibi Fisi liliwatisha sana viongozi wa mji wa Mwanza ambao waliamua kumtaarifu mwalimu. Inasemekana mwalimu alienda hadi nyumbani kwa bibi huyu kwa ajili ya kuongea naye na kumsihi akubali kupisha upanuzi wa barabara katika eneo hilo na kwamba serikali itamjengea nyumba nyingine nzuri katika eneo ambalo bibi huyo atalichagua mwenyewe. Lakini Bibi Fisi alikataa kata kata kwa madai kwamba lile ni eneo ambalo amerithi kwa mabibi na mababu zake, kwamba makaburi ya mabibi na mababu zake wote yapo katika eneo hilo na kwamba hawezi kuwakosea heshima wazee wake kwa kuliacha eneo hilo. Mwalimu Nyerere, kwa kuwa aliheshimu sana imani za watu, hakuwa na jinsi ya kukubaliana na bibi huyo. Hatimaye upanuzi wa barabara ukampisha yeye na siyo yeye kupisha upanuzi wa barabara. Bibi huyu inasemekana alikuwa na utajiri mkubwa sana ambao hata hivyo ulikuwa hauonekani kwa macho ya nyama. Chanzo cha utajiri wake inasemekana ilikuwa misukule. Bibi huyu alikuwa anawauza misukule kwa wafanyabiashara wakubwa wa kanda ya Ziwa Tanzania kwa ujumla. Wateja wake wakuu inasemekana walikuwa wafanyabiashara wa Kihindi. Watu wengi waliogopa kupita peke yao karibu na nyumbani kwa bibi huyu Na ilikuwa ikifika usiku basi watu walikuwa hawapiti kabisa katika eneo hilo. Inasemekana pia ukiingia kwenye kibanda chake utakutana na mjengo mmoja wa hatari sana. Karibu na nyumbani kwa bibi huyu alikuwa na shamba kubwa la robo heka ambalo lilikuwa na mazao karibu wakati wote wa mwaka. Bibi huyu alikuwa na maajabu sana. Mwaka 1983 kuna watoto walikuwa wakisoma shule ya msingi Mlimani ambayo haikuwa mbali sana na mahali ilipo nyumba ya Bibi Fisi. Watoto hao wa shule wakati wanarudi makwao walipita nyumbani kwa Bibi Fisi na kwenda kuiba maembe kwenye mti wa maembe uliokuwa katika shamba la bibi huyo. Bibi huyo inasemekana aliwafuata watoto hao hadi nyumbani kwa wazazi wao, kila mmoja kwa wakati wake, lakini ndani ya muda huo huo. Alipofika majumbani kwa watoto hao, aliwasemelea kwa wazazi wao kwa kuwataja majina yao kamili. Watoto hao waliishi katika eneo la Igogo. Wazazi walishangaa sana bibi huyo amejuaje majina ya watoto wao na amefikaje nyumbani kwao. Kwa sababu watoto wakati wanachapwa bakora walisema bibi huyo aliwakuta wakiwa wanachuma maembe na walipomuona walikimbia mbio. Kifo chake. Bibi Fisi alikufa kwa kuuawa na watu wanaosadikika kuwa majambazi mwaka 2000 akiwa na umri unaokadiriwa miaka 100 na zaidi. On the fateful day, mwili usiokuwa na uhai, lifeless body wa Bibi Fisi ulikutwa chumbani kwake ukiwa umekatwa katwa na mapanga. Usikose kusikiliza simulizi zingine za kusisimua na stori nzuri. Msimulizi wako ni Baraka Ndimbo.